Wauliza, je, yafaa mtoto kumlaumu babake? Si ndio hiyo hapo? Mtoto afaa kumlaumu mzazi? Tusiseme baba, maanake nikikwambia baba tu kisha kuna na mama. Sasa mwingine atakuja kuniuliza, je, na mamake? Je, mtoto afaa kumlaumu mzazi? Kwanza ni lazima tuelewe kulaumu ni nini. Manake kama nkulaumu tu, we bwana, mambo gani ufanya? Sasa umepata faida gani kumwambia hivi? Nikulaumu huku? Si ndio nkulaumu huku? Takwambia haifai mtu yoyote kumlaumu, lakini kumnasihi. Nafikiri wewe lengo lako ni hapo. Kama nkulaumu tu, we bwana, we kofia gani ulovaa? Haifai hata mtu ambao hata mwanao, au sio? Au sio? Jamani, ni muko na mimi pale umwambia hapo mtu samahani, maneno za kusheria wengine, mwingine we bwana, mambo gani ya kuhuya bila kuvaa kanzu juma yote bila kofia? Huku nkulaumu sikulaumu? Nikulaumu sikulaumu? Basi haifai mtu yoyote. Lakini nimwite, umependeza mashallah, lakini ungekuwa na kofia ungependeza zaidi. Si lengo mimi kumfikishia kwamba akivaa kanzu avae. Usitumie ndia kulaumu, ndia tumia ndia kupongeza. Ingekuwa hiyo sigara wakaa maskani ukaivuta, ingekuwa haiyambo kuliko kutembea nayo. Si wewe lengo ataka asivute sigara huku akitembea. Sasa kama nkulaumu kwa haya maana niloelezea, haifai kumlaumu yoyote, licha kuwa ni wazazi wako, hata mtoto wako. Lakini nasaha haikukatazwa. We baba bwana, mambo gani hayo umfanyie mamangu? Nenda tumuulize ba, afwan, samahani, pole sana, lakini nimekuona ukizungumza na mama, sikupenda vile namna ulivyozungumza. Umefahamu? Na ikiwa utaweza kumpigia mfano, ba, ikiwa mimi nimeoa, mke wangu amefanya kosa, uzuri nimrukie au uzuri nimwambie au basi, kwa nini baba na wewe umeona? Ungemwambia tu mama kwa uzuri. Ikiwa waona ambilika, maana yake wengine sengine wa huna adabu sasa, umemea meno, umemea ndevu, umekuwa na kimo, umejua kunena sasa, umetoka na meno ya tini, la haula wala quwwata. Maana kuna watu wengine wao hawafai kuambiwa kabisa. Haifai tabia hii, sijui ni tabia ya nani. Haifai mwanadamu kuwa na tabia hii. Na wajua lazima tuelewe kitu kimoja. Mungu ametujalia sisi binadamu ni lazima tunene. Mwanadamu hata Mungu atamwambia wewe, Mungu pia atamwambia Mungu. Basi hapa si nipeke pale angalau. Mwanadamu hawezi kustahimili kutonena. Sasa ni wewe mwenye kunena, tambua unenao naye utanena naye kwa lugha gani. Na ni wewe mwenye kuambiwa, tambua kwamba huyu mwanadamu hawezi kunyamana, lazima afanye nini? Aseme. Mwanadamu hawezi kustahimili. Sasa akisema kwa uslubi mzuri, ni yeye tutamwambia ametumia uslubi. Angalia bwana, watu walikuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah au ma udila fihi, hichi kigawanyo hakikufanyiwa uadilifu ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in lam a'dil ana faman ya'dil, ikiwa mimi sitofanya uadilifu, nani atafanya uadilifu zaidi ya mimi? Lakini ni wanadamu. Sasa Mtume aliambiwa, wewe nani wewe usiambiwe? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwekea wazi, akusema nyinyi jamani ni salala, mmezidi mpaka mitume yenu. Ha? Na ndio Nabii Allah Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, mi ona mmechemsha, siwezi tena hii kazi. Haya jamaa mpaka wamekuwa usema mimi nina mshipa, mimi nina mshipa mimi, yani ana mshipa wa kiume ule mshipa mkubwa, mimi nina mshipa ya Rabbi. Banu Israeli wamezidi. Mwenyezi Mungu alimwambia vipi Musa? Kama huwezi basi jiuzulu, andika barua ya kujiuzulu tu. Kwa nini ya Rabbi? Mimi nimewaumba, mimi si ndo Mola wao?
Wameniambia mimi nina mke, hali walika harusi hiyo wasiokuwa na adabu hao. Wameniambia mimi nina kijana, waliona nikilala na mwanamke mpaka nikawa mimi nina kijana. Mimi mmewaumba wao, umekuwa huninena mimi. Mimi sikusalimika, utasalimika wewe? Mwenyezi Mungu muonesha Nabii Allah Musa, ona? Hela ziumbe hawakumsalimisha Mungu, atakusalimisha wewe? Sasa wewe shati ukubali maumbile ya mwanadamu kwamba hakuna kwa mwanadamu atakaye kufanya nini? Kusalimika. Lakini na wewe usitukue na advantage kwamba mwanadamu lake yeye nkuropokwa tu basi mimi taropokwa tu. Kumbuka, na ndio Mtume akatuwekea kaida, ahibba linnasi mate. Wewe kama wewe ulikuwa unapenda uambiwe kwa lugha gani? Wajua kabla hujaenda kumwambia mwenzako, jiweke wewe sehemu ya ule mwenzako. Kama wewe uliokosea ungependa yeye akwambie vipi? Akwambie hivyo, wewe bwana, wewe mtu mzima wewe huna hata haya. Ungependa uambiwe namna hiyo? Ha? Ungependa uambiwe kwa lugha nzuri, kwa lugha tamu. Sasa wewe jiweke mahala, wewe ndiye baba na yeye ndiye mtoto wako, ungemwambia kwa lugha gani? Ungetaka akwambie vipi? Kadiria sasa, si wewe ni mtoto, yeye ni baba. Wewe jifanye wewe ndio baba uliokosea na yeye ni mtoto, ungependa akwambie vipi? Dedi, baba, father, majina yote. Sio wewe uropokwe babako amekosea. Oe buda bana, wewe vipi bana buda bana, wewe mambo gani sasa buda unafanya hiyo bana, wewe hata Mungu haradhi na wewe. La haula wala. Sasa wewe ndio umepewa kuhukumu watu? Huyo ndio heshima. Oe buda, mimi nakuheshimu buda, tusipelekane tukavurugana buda. Ha, wewe muheshimu namna hiyo. Wallahi mzee, mimi nakuheshimu lakini ningekuweka sawa kweli. Ah, hiyo ndio heshima. Si ndio? Kwa hiyo kuna sihi, hakuna limit. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alisemaje kumwambia Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Haruni walipokwenda kwa Firauni. Firauni wajua alinena maneno gani? Ana rabbukumul. Kuna jeuri, hakuyatokea jeuri kama Firauni. Hakuyatokea. Ilikuwa Mungu amwambie Firauni, amwambie Musa na Harun, nendani kamtukaneni huyo mshenzi mpumbavu mjinga sokuwa na maana, au sio? Sisi hapa huona sisi kwenye siasa kwambia nitakupaka wewe, unijui mimi nikipaka mtu napaka kweli kweli. Hii uslub, ile ni uslub ya kishetani na ya kiibilisi. Lakini uslub, wewe ukiona shekhe hutukana watu, yuo si shekhe, mpatupu huyo. Sababu shekhe si maana kuitwa shekhe si ni mrithi wa mitume? Ha? Ikiwa Nabii Allah Musa alikatazwa kutukana, taruhusiwa Mtume Muhammad? Musa na Muhammad bora? Ha? Nyi hamujui hata bora nani baina Mtume Muhammad na Mtume Musa? Mbona hamujibu basi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Musa alitukanwa, Mtume hata kufikiria kutukana hakupewa ruhusa. Sasa lakini Musa akaambiwa nenda kamwambia Firauni huyo alonena maneno, aliambiwa mwambie yeye faqula lahu qawlan layyina, lainishe na shingo, mwambie kwa lugha tamu. Umefahamu? Ndio Nabii Allah Musa akamwambiaje? Idhhab ila firauna innahu tagha. Kisha surati an-Naziati innahu tagha. Kisha faqul halaka, sikia, halaka ila jamani, mbona faqul halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika. Angalia, hakuna neno moja hata zito. Fa arahu al-ayata al-kubra, lakini kwa jeuri ni jeuri, fakadhaba wa asa. Lakini maneno aliyoambiwa yote ya kuvunja shingo. Ila halaka an tazakka, kwa nini hutaki kujisafisha? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, nikakuongoza kwa Mola wako ukawa mcha Mungu. Yale maneno yote tamu tamu, laini laini, mepesi mepesi. Wajua kuna maneno ukiyanena utajua hili neno nzuri. Angalia wene na pepo, hayane na moto. Hili neno tu hata ukamuita mtu gani moto, pepo, utajua pepo yenyewe ni imepoa, moto wenyewe huroroma.
Baridi, moto. Moto, hata ukanena moto haiendi mpaka ni moto, ndio ni moto. Baridi, bakari. Umeona? Kuna maneno yenyewe yamewekwa laini, kama iko faqula lahu qawlan layina. Ona layina, hata kule neno laini huwezi kule neno laini lenye mpaka ulilainishe neno laini. Umefahamu? Sasa mtu aliokosea Mungu makosa makubwa aambiwe neno laini. Kuna mwingine atanena ana rabbukumul ala, na akinena ametaba hayazua pia. Sasa ikiwa huyu alionena ana rabbukumul ala aambiwe laini, hao mwingine alinena lipi mpaka akawa hafai kuambiwa laini? Nishati tuambie lile kosa alolifanya, huyu amefanya kosa kubwa sana, ni zaidi ya kunena ana rabbukumul ala, labda nene ana double rabbukumul ala, na haikuna. Baada ya kusema mimi ndo Mungu wenu mkubwa, hakuna tena mimi ni mkubwa wa mkubwa wa mkubwa, hakuna. Hata Kiswahili haikubali. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma.